Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia ishara 10 kwamba mpenzi wako anakuchezea tu kwenye mahusiano. Hii ina maana gani na nina maana gani? Kwamba upo kwenye mahusiano ambayo huelewi kama kweli mpenzi wako anakupenda, anakujali na anakuthamini. Inakuwa sintofahamu kwa upande wako kwa sababu unakuwa unajiuliza, hivi huyu mwanaume kweli ananiwaza mimi? Huyu mwanamke kweli yupo serious kwa ajili yangu, au yupo tu anazuga, au hana mpango na mimi? Kwa hiyo yani inafikia hatua upo kwenye mahusiano ambayo huna uhakika kabisa kama ni kweli ni mahusiano au yupo tu anakuchezea tu, au yupo tu anakutumia tu, yani hauelewi kabisa. Sasa leo nataka nikwambie au nikuoneshe ishara ambazo ukiziona upo na mpenzi wako, jua mpenzi wako huyo yupo tu anakuchezea. Upo kwenye mahusiano na mtu na watu ambao wapo tu kwa ajili ya kukutumia, kukuchezea na wanakupotezea muda. Bora ukishagundua hizi ishara, chukua hatua, jirudi, kaa chini, tafakari juu ya maisha yako, tafakari juu ya ndoto yako, tafakari juu ya hatima yako, na hapo ndo utaweza uwe ni mtu wa thamani hapa duniani. Hem, tuziangalie hizo ishara. Ishara ya kwanza kabisa ni kwamba furaha yako hauipi kipaumbele kabisa. Kumbuka, chanzo kikubwa cha furaha ya mwanadamu yeyote hapa duniani ni yeye mwenyewe. Mtu yeyote hapa duniani hawezi akakupa furaha kama wewe unajichukia, kama wewe haujipi kipaumbele, kama wewe haujisifii. Sifa kubwa na namba moja ambayo pia ni halisi ni ile ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo kama haujipi furaha, kama hufanyi mambo ya kukupa furaha, unahangaika, unateseka, unasumbuka na vitu ambavyo muda mwingine havihusu kabisa maisha yako, basi jua wewe unatumiwa na hao watu, unatumiwa na huyo mpenzi, unatumiwa, unachezewa tu. Kwa hiyo it's better angalia mara mbili mbili, chukua hatua mapema. Lakini ishara ya pili kwamba unachezewa ni kwamba yani unakuta kwamba muda wa kuwa na wewe haupo kabisa. Ni mpenzi wako, ni ndugu zako, ni jamaa zako, yani hawakupi muda kabisa. Unashangaa wewe unatoa muda kwa ajili yao, wewe unahusika kwenye mambo yao, wewe unahusika kwenye mambo ya mpenzi wako, lakini yeye hakuhusishi kabisa, hakupi kipaumbele kabisa, haoni nafasi yako kwa vyovyote vile ya kushiriki. Sasa ukiona ni hivyo kwamba wao wakiwa na shida au wakiwa na tatizo, wakiwa na uhitaji, au wewe ukiwa na uhitaji, unashangaa wanakuita. Lakini wao wakiwa na shida, wakiwa na uhitaji, wanajishughulishia wao kwa wao kule, wala hawakuhusishi. Sasa ukiona hivyo, jua mahusiano hayo uliopo unatumika tu. Lakini ishara ya tatu ni kwamba anataka mahusiano yenu yawe ya siri. Ulishawahi kuona kwamba upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu fulani, lakini hataki ujulikane? Anaficha taarifa zako, anakuficha kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki. Anataka mfanye mambo kwa siri, usiweze kufahamika, kujulikana. Sasa ukiona hivyo, jua unachezewa tu. Huyo hana mpango na wewe. Wawe ni ndugu, wawe ni jamaa, wawe ni marafiki, yule awe ni mpenzi wako, jua huyo anakuchezea, anakutumia tu. Lakini ishara ya nne ni kwamba hakuna mwendelezo kabisa kwenye mazungumzo yenu, kwenye stori zenu. Inawezekana leo mzungumzie hiki, kesho kingine, kesho kingine. Hakuna mpango ambao unakuta mnaupanga unazaa matunda. Hakuna mpango ambao mnakaa kwamba mnasema tuna planning for the future life, labda baada ya miaka kadhaa tuwe na watoto, labda baada ya miaka kadhaa tujenge nyumba, labda baada ya miaka kadhaa tuwe wote kwenye mahusiano na tuishi kama mume na mke. Sasa ukiona upo kwenye mahusiano lakini hayana mwendelezo wenye mazungumzo, kwenye mambo, kwenye mipango, jua huyo uliye naye basi anakuchezea tu na hana mpango kabisa na wewe.
Lakini ishara ya tano, unashangaa hakuhusishi kabisa kwenye mipango yake. Inawezekana ana mambo kadha wa kadha ambayo anayapanga juu ya maisha yake, juu ya ndoto zake, juu ya familia yake, juu ya mambo mengi yanayoendelea, juu ya masomo yake. Lakini ukiona anakuficha, hataki kabisa akuhusishe. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu anakuwa anakuchezea na hana mpango na wewe. Lakini ishara ya sita unashangaa ni kwamba ni wewe tu unayejitoa na kukubaliana na yeye kwa kila kitu. Yeye hawezi akakubaliana na wewe. Umekuja na wazo, ana crash. Umekuja na idea, ana crash. Umekuja na mpango fulani, ana crash. Yani hauna thamani, hausikilizwi, unadharaulika, mawazo yako yanapingwa na kudharaulika. Lakini yeye akija na wazo, anakuhitaji, ni lazima msapoti, ujitoe kwa ajili yake. Wewe yani unajikuta mwili, akili, fahamu zote unajitoa kwa ajili ya mtu, lakini yeye hana mpango na wewe kabisa, hakuhusishi, hajali zile hisia zako. Sasa ukimwona ni huyo, jua huyo anakuchezea tu na hana mpango na wewe. Lakini ishara ya saba ni kwamba unashangaa ni wapole, lakini pia ni wema pale wanapohitaji kitu kutoka kwako. Ulishawahi kuona upo kwenye mahusiano aidha na mpenzi wako au na ndugu au jamaa au rafiki, yeye akiwa anahitaji kitu anajifanya mpole, mnyenyekevu, ili mradi apate kitu kutoka kwako, lakini akishapata, yani ni mbogo, hasikiki, haeleweki, yani anaruka, yani haambiliki kabisa, na huwezi ukamwomba msaada wala kumwambia jambo lolote akakuelewa. Lakini yeye akihitaji kwako, yani anakuwa mpole kama kondoo. Sasa ukimwona ni mtu wa vile, hata kama ni mpenzi wako, jua huyo anataka akutumie na hana mpango na wewe kabisa. Kwa bora utafakari, uchukue hatua mapema, mkalishe chini au uangalie namna ya kufanya. Lakini ishara ya nane kwamba unashangaa hisia zako zinakwambia kwamba huyu mtu hayuko sawa. Ndio maana hapa duniani kitu cha kwanza na namba moja cha kuamini kabisa ni ile sauti yako ya ndani inayokwambia na kukuonya juu ya mtu fulani, juu ya mtu fulani. Ukiona sauti inakwambia hapa ulipo, huku unakokwenda, huyu mtu uliye naye sio sahihi, usiudharau, usiupuuze moyo, kwa sababu sauti ile ya ndani ndo sauti halisi inayosema ukweli. Kwa hiyo tafakari juu ya hilo, angalia yale maonyo ya moyo wako, ya sauti yako ya ndani, na yachukulie hatua stahiki. Tofauti na hapo utashangaa mwisho na kuja kujuta, kumbe sauti ilikwambia. Lakini ishara ya tisa ni kwamba unashangaa ana wasiwasi juu ya nafsi yako. Una wasiwasi juu ya nafsi yako kwenye maisha yake. Yaani upo kwenye maisha yake, lakini wewe una wasiwasi juu ya maisha yako, huamini kabisa. Yaani hauna future, huoni kabisa mbele yako juu ya huyo mtu. Yaani uko naye, ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki au ni mpenzi wako, lakini huoni future yako juu yake. Yaani hauoni kama mtaweza kufika sehemu yoyote, huoni kama mtaweza kufanya jambo lolote, hauoni, yani haupigi picha halisi ukaona kabisa kuna future, kuna haweni, kuna mwanga mbele yako juu ya huyo mtu. Sasa ukiona hivyo, it's better uchukue hatua mapema. Lakini ishara ya 10 na ya mwisho, unashangaa familia yako na marafiki hawampendi. Kumbuka sawa kwamba inawezekana watokee baadhi ya watu wamkatae, na hauwezi ukakuta unapendwa na kila mtu 100%. Lakini je, kwa nini kila mtu? Kwa nini kila mwanafamilia? Kwa nini kila rafiki yako? Kwa nini kila ndugu anasema huyu huyu hakufai, huyu hakufai, huyu hakufai? Ukishasikiliza sauti nyingi zinasema juu ya jambo, ina maana lazima uchukue hatua. Sio kila sauti itakuwa ni mbaya, ina unafiki ndani yake au inadanganya. Kumbuka, maono au maonyo ya watu wengi yanakuwa na maana ndani yake. Kutafakari juu ya hicho kitu, kichunguze, usikae ukatulia ukarelaksi, baadaye ukaja kujikuta unaumia mwishoni mwa safari na hauna namna ya kufanya.
Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Ningependa uzingatie hizi ishara unapoziona kwa mwenzi wako, kwa ndugu zako, kwa jamaa zako, kwa marafiki zako. Usizipuuze, zichunguze, zifanyie kazi na chukua hatua ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani. Asante sana kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Love Life, we love, we shine. Thank you.